Asante sana mabibi na mabwana, mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa kanda hii ili nikueleze yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Mvutano unaendelea kati ya mawakili wa aliyekuwa naibu rais humu nchini Rigathi Gachagua na upande wa majaji ambao wanaenda kuamua kesi ikiwa Rigathi Gachagua ataendelea kusalia mamlakani ama ataenda nyumbani kupitia mahakama kuu. Sasa leo, today is on Monday, leo siku ya Jumatatu, mawakili wa Gachagua wametoa habari ingine ni tofauti tena ya rufaa. Maamuzi yale ambayo yalitolewa wamefutilia mbali na kusema kwamba kuna jaji katika jopo lile ambalo liliundwa kusikiza kesi ya Rigathi Gachagua, jaji mmoja lazima ang'olewe maana alikataa kujiondoa. Wako na ushahidi mwingine mpya. Kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnatazama, barikiwa sana. Na ikiwa unatazama, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba pia mpenzi mtazamaji, sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wale ambao bado hawajapata hii link ya Omokenya TV. Usisahau kutupea a like, a thumbs up. Asante na karibu. Sasa mawakili wa Rigathi Gachagua wamesema hawatakubali uamuzi unaoenda kutolewa ikiwa jaji ama mmoja wa majaji wale watatu katika jopo lile ambao wanaenda kutoa uamuzi kuhusiana na kesi ya Rigathi Gachagua hatajiondoa. Niwakumbushe kidogo, katika jopo lile la kusikiza kesi ya Rigathi Gachagua ambalo linaongozwa na Eric Ogola akishirikiana na Anthony Mrima na Frida Mugambi. Sasa wamesema wanaenda katika mahakama ya rufaa ili kupinga uamuzi uliotolewa na jopo lile kwamba hawawezi kujiondoa kwa kesi ya Rigathi Gachagua. Wanaenda kwa appeal. Wamekuja na ushahidi mwingine mpya wa kusema kwamba jaji kwa jina Anthony Mrima ajiondoa iwezekanavyo katika kesi ya Rigathi Gachagua kwa sababu wamepata ushahidi baada ya kufanya uchunguzi na kujua na kubaini ukweli halisi wa mambo kwamba Anthony Mrima ako na ushirikiano wa ukaribu, kando na madai ya kwanza kwamba spika wa bunge la Seneti Amason Kingi alihudhuria harusi yake Mrima, na sasa wamekuja na ushahidi mwingine wakisema kwamba spika wa bunge la Seneti alitumia urafiki akonayo kwa Mrima na kuchukua jamaa mmoja kutoka familia ya Jaji Mrima na kumwajiri kazi katika bunge la Seneti. Na wako na ushahidi huo, wanaenda kuutumia kwa kupinga kesi ya kukataa kujiondoa kwa kesi ya Rigathi Gachagua. Mawakili hawa vile wameonekana wamekataa, haiwezekani. Leo Monday wanaenda kukata hiyo rufaa na kusema Mrima ajiondoe. Kama hajiondoi, kesi ya Rigathi Gachagua haitaendelea, kwa sababu wamefanya uchunguzi, wamejua kwamba vile kunaenda huyu Mrima anaenda kuegemea upande ule mwingine. Now, I want to put this into perspective now. Before I continue, nataka tumsikize wakili mmoja wa Rigathi Gachagua kwa jina Danstan Omari, tusikie vile anasema.
Don't know how.
They have rebutted. Serious allegations were leveled against the judges. So we shall be moving immediately to the Court of Appeal. We are definite that we'll get justice, not before one court, but at last at the Supreme Court. Both parties are determined to pursue this matter to the Apex Court.
Umesikia, huyo ni Danstan Omari amesema hii kesi ya Rigathi Gachagua itaendelea mpaka ama hadi kitengo kile kingine cha mahakama cha upeo, Supreme Court. Now, I want to put this into perspective. Point number 1. Vile kunaonekana Rigathi Gachagua kuna uwezekano wa kutumwa nyumbani. I'm going to defend my point. Maana mawakili wa Rigathi Gachagua wamekuwa na usumbufu, lakini wanatafuta haki, huenda ikawakera majaji na kuamua kivingine. Makasiriko, kuna uwezekano wa majaji kukasirika na kukata kesi hii against na vile ilikuwa inatarajiwa na Rigathi Gachagua aende nyumbani. Ingawa mawakili nao wa Rigathi Gachagua wanatafuta haki, but hii huenda isababishe Rigathi Gachagua aonyeshwe mlango wa kwenda nyumbani. Point number 2. Vile wakili ama mawakili wa Rigathi Gachagua wanaendelea kuzungumza, hata wakati niliweka sauti ya Danstan Omari vile umeisikia, kuna uwezekano mkubwa kesi ya Rigathi Gachagua kuchukua muda mrefu kuamuliwa, hata kuchukua miaka 2 ama 3 kutafuta haki halisi, kwa sababu wamejipanga, wamesema wataenda mpaka Supreme. Kuna uwezekano wa kuchukua muda zaidi kwa sababu hata applications zingine zinaendelea kuwasilishwa kuhusiana na kesi ya Rigathi Gachagua. Na kuamua ama kufanya uamuzi wa kesi hii, lazima muda utengwe wa kutosha ili wakati maamuzi yanapotolewa yawe yana satisfy both parties. But we have to wait and see. Hii kesi ya Rigathi Gachagua imeleta maneno mengi humu nchini na ni ifunzo haswa kwa wanasiasa. Pia ni ifunzo kwa wale ambao wanaendesha ukabila na masuala mengine, hata ufisadi. But vile kunaonekana si kwema vile. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndio natia kikomo katika uchanganuzi wa siku ya leo. Tutasubiri, nitaendelea kuwafahamisha yale ambayo yataendelea katika mahakama kuu. Tuko na mahakama kuu, mahakama ya rufaa na Supreme, yote niko hapa kukufahamisha vile kunaenda. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe, na kuna kengele ikiwa hapo hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengine. Usisahau kutupea a like. Ladies and gentlemen, kufikia hapo, let's meet in the next video. Bye bye for now. God bless you all. God bless Kenya.